Kasheshe, kasheshe, itakuwa kasheshe. Siku Bwana Yesu akirudi kweli, itakuwa ni kasheshe. Kasheshe, kasheshe, itakuwa kasheshe. Siku Bwana Yesu akirudi kweli, itakuwa ni kasheshe.
Hii kasheshe si mchezo, mi nakwambia ni noma. Hata kama we jasiri, nakwambia utakoma. Yesu atakuja kwa mbingu, kila jicho litamwona, na jeshi la malaika kubwa likimusunguka. Mkononi amebeba ile kitabu ya hukumu ambayo kwa ndani yake ina picha na majina. Akikuita kwa jina, anaangalia na picha. Yes, inafanana na mwanzo ulivyoumbwa, kwa maana hizo picha ni original kabisa ambazo walitupiga siku walivyotuumba, ili siku ya hukumu isitokee fojari. Yowanita Maburuki,
Niko hapa bwana.
kweli ni wewe, picha mnafanana hata na matendo pia. Wewe pita, ingia kwenye usima.
Kasheshe, kasheshe, itakuwa kasheshe. Siku Bwana Yesu akirudi kweli, itakuwa ni kasheshe. Kasheshe, kasheshe, itakuwa kasheshe. Siku Bwana Yesu akirudi kweli, itakuwa ni kasheshe.
Dada Sitala Mongita, hapana, sio wewe.
Niko hapa bwana. E bwana, ni mimi hapa.
Nakwambia sio wewe.
E bwana, kweli ni mimi, ni Stella Mongita mjukuu wa John Ngoba.
Kwa majina uko sawa, ila picha sio wewe. Na hizi picha zetu ni original kabisa, ambazo tuliwapiga punde tulivyowaumba ili kuepusha shari kwa wabishi kama wewe. Angalia hapa, kipindile tumekumba nywele zilikuwa nyeusi fupi na zenye mfuto kama pilipili mbusi, lakini hii za sasa siko kama nyasungu. Angalia, ngozi yako ilikuwa nyeusi tena musuri, iliwakawaka, haikutaka mafuta, lakini kwa sasa hivi uko kama kitimoto. Ashi! Toka hapa bwana, napotezea
Kasheshe, kasheshe, itakuwa kasheshe. Siku Bwana Yesu akirudi kweli, itakuwa ni kasheshe. Kasheshe, kasheshe, itakuwa kasheshe. Siku Bwana Yesu akirudi kweli, itakuwa ni kasheshe.
Dada Foibe Mugichwe.
Niko hapa bwana.
Hey, Yero, shena ladoi. Mbona mudomo nyekundu?
Nilipusitiki.
Mudomo nakuwa na fimbo. Na hii kucha yako mbona imekuwa ndefu? Wewe imekuwa mwewele na kula engu yake.
Hapana bwana, ni urembo tu.
Kule mbinguni kwa Baba tulikupa kucha fupi, kwa maana tulijua una majukumu mengi, humufulia mumeo na kumupikia mshele, na hii ndiyo sababu mumeo alikuwacha. Hivi kweli wewe ndugu unafuaga?
Hapana bwana, anafuanga house girl.
Hoi hoi, umemufanya mutumwa. Alafu hii bambata kweli ilikuwa yako? Mbona ulikuwa kimodo chepesi cha kubebeka? Ona na hii mutindi haikuwa kubwa hivyo. Leo lazima useme umetoa wapi. Kaa kule. Haya.
Jamani, mwana mimi unanifukuza.
Kasheshe, kasheshe, itakuwa kasheshe. Siku Bwana Yesu akirudi kweli, itakuwa ni kasheshe. Kasheshe, kasheshe, itakuwa kasheshe. Siku Bwana Yesu akirudi kweli, itakuwa ni kasheshe.
Dada Rosia Kagonji.
Niko hapa bwana.
Hey, hey, nyusi umepeleka wapi? Umekuwa kama chura.
Bwana, nilizinyoa ili nipake kawanja.
She! Kwa hiyo wewe viwanja umeviweka machoni eh?
Ah, nimepatia.
Hivi nyie binadamu mbona mumekuwa hivyo jinsi mulivoumbwa? Si kwamba mulikosewa. Sasa nikiangalia naona mwanichezea. Malaika wa vita, hebu wachape viboko. Mmetoa wapi?
Eh bwana, ni chuchi.
Piga. She!
Toa wapi?
Eh bwana ni chuchi.
She. Haya, wewe Chongqing, kwa nini umefanya hivyo?
后来也有你重庆 company，啊有等等，我讲是讲我讲啊，当红你啊，从韩国办你啊，当工啊，啊，当红机场啊，我网过你家里好啊，watu Afrika nahitaji nawapa bidhaa啊，我金干净sana 重庆，好走，pesa mingi 啊，kama 钱一本啊，从你要是怎么讲，啊，就好金干钱哦，怎么会这样是啊？那么你当时要中金啊，我中金，啊，中金我的莫嘎做你大家说把这六十万呀，我这不牛呀，你哪怎么你呢？你那说啊，wananiuliza kwa nini natengeneza madawa haya ili wawe wazuri, lakini wenyewe wanataka ati wanakuja wanasema oh, tunataka tuwe wazuri kama watu wengine, tuwe na mabamba taa makubwa. Angalia hata mimi mwenyewe hapana kutumia dawa, kwa hiyo bamba yangu iko kawaida. Watajijua
Kasheshe, kasheshe, itakuwa kasheshe. Siku Bwana Yesu akirudi kweli, itakuwa ni kasheshe, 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 itakuwa kasheshe. Siku Bwana Yesu akirudi kweli, itakuwa ni kasheshe.